Sema mwezi wa sita. Kwa hiyo Yesu alitungwa mimba mwezi wa sita. Nataka niulize, Luka alikuwa anazungumzia mwezi wa sita ambao tunauita Juni. Hii ni uongo. Hakuzungumzia Juni. Ukisoma maandiko Luka 1 mstari wa 7 wa 57 anaendeleza mambo ambayo alizungumzia. Kilichozungumziwa katika sura ya kwanza ni habari ya kuzaliwa kwa Yohana Mbatizaji, mtoto aliyezaliwa na kuhani Zakaria na mkewe Elisabeti ambao walikuwa na umri umekwenda. Lakini wakati anaendelea na hiyo, akaingiza na habari ya kutungwa mimba kwa Yesu. Hivyo mwezi wa sita si Juni, acheni kudanganywa, ni mwezi wa sita tangu kutungwa kwa mimba ya nani jamani? Ya Yohana Mbatizaji. Nenda soma kamusi zote, acha kupotoshwa. Christmas imetoka mbinguni na ni mpango wa Mungu tusherekee, maana ni tendo la ajabu limefanyika hapa duniani. Imeandikwa hivi, ikawa mstari wa 57 anamalizia, lakini kule juu 1:26 inakamilishwa na Luka 1:57 inasema, ikawa siku za kuzaa kwake Elisabeti zilipotimia, alizaa mtoto wa mwanamume. Maanake hapo ndio the end of story ya nani? Ya Yohana Mbatizaji. Sura ya pili inaendeleza habari za kuzaliwa kwa Yesu ambayo tumeisoma leo. La pili inasherekewa tarehe ya sikukuu za kipagani. Jamani, hebu tusibabaishane. Kuna tatizo gani hapo? Kuna shida gani Krismasi ikisherekewa tarehe za sikukuu za kipagani? Nataka nikwambie, Ukristo ni dini mbadala ya dini za asili au za kipagani. Kubali usikubali, ndiyo maana yake. Usifikiri kabla ya Ukristo hapakuwepo na kitu kinaitwa dini. Dini zilikuwepo, lakini Ukristo ulipokuja ni mbadala wa dini zilizotangulia. Yesu ni aliye nuru ya ulimwengu, ni mbadala wa shetani aliye giza ya dunia. Wangapi wananiona ninachokisema? Utakatifu ni mbadala wa dhambi na uovu. Haki ni mbadala wa dhuluma. Amani na upendo, ningemwachia hapa kakangu Maasa, ni mbadala wa vita na chuki na kubaguana. Mshikamano ni mbadala wa matengano. Hivyo Christmas si vibaya kuwa mbadala wa sikukuu za kipagani, ili watu waache giza na kumwelekea Mungu. Nuru ya kweli amekuja duniani, naye ndiye Yesu Kristo atakayebadilisha dunia yote imfuate yeye kama mwokozi wake. Kama unakubaliana na mimi sema amen. Napomalizia hoja ya kwamba namna inavyosherekewa na watu, nataka nikuambie kila neno au kila jambo lililo na wingi na ukubwa lina changamoto zake hivyo hivyo. Mimi nafikiri Krismasi iliyosherekewa miaka 10 hata miaka 50 tangu wakati wa tuseme sikukuu iliyosherekewa na wale wachungaji na wale mamajusi haikuwa na kiherehere tunachokipata. Hawakuhangaika kununua suti mpya na kuweka vimiti fulani vya plastiki alafu vinang'ang'aa hivi. Hayakuwepo na takataka na fujo zote hizo. Si kweli jamani? Si tunakubaliana? Lakini kitu kinaenda kinaenda kinaenda. Miaka 300 baadaye kanisa lilikuja kuona. Mkitaka kuona hayo, tuwaone ndugu zetu umoja wa pembe yetu wa Katoliki ni wazuri sana kwa kutunza historia. Watakwambia ilifika mahali watu wakaona, kwa nini sherehe za kipagani ziendelee kusumbua watu wetu, na wakati tunayo nuru ya Atiaye nuru kila anayemjia. Wakasema sasa tarehe 25 tunamsherekea Yesu, na hapo imeendelea. Madhara yako wapi? Narudia tena, sema Ukristo ni mbadala ya upagani. Sema sikukuu ya Christmass ni badala ya sikukuu za kipagani. Usiteswe na mtu. Bwana tusaidie sana. Huwezi kuacha uzuri wa jambo kwa sababu ya changamoto. Hatuachi kumsherekea Mungu. Ni kweli hii sikukuu ina mambo mengi. Je, tuache Christmass? Maana pamoja na matakataka, lakini ukweli Christmass inafanya watu wanapata muda wa kujifikiri tena na kukumbuka kwamba Yesu amezaliwa. Yesu amekuja kubadilisha historia ya dunia. Hata kalenda tunayozungumzia leo imejengwa katika msingi wa kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Huwezi ukakataa wala ukalikana hilo. Kuna mfalme mmoja, napomalizia, mfalme kijana. Hii hadithi nilipewa na wazee wa Kimasai. Mimi ninapoenda mahali popote nachukua pointi. Kuna mfalme mmoja wa rika kijana alipata changamoto ya wazee, na nataka niseme na viongozi na hata watu wetu ambao wanapata nafasi ya kuwa viongozi wakubwa. Kwa taarifa yako, wazee hawaogopi. Yaani mzee akikuona pamoja na una mamlaka bado anajua ni mtoto wangu. Hiyo ndio changamoto ya wazee. Na shida ya mzee, nyekundu anasema ni nini? Ni nyekundu, na nyeupe ni nyeupe. Mzee hapa mnamfahamu, huwa ananikamia hata mimi. Mzee hapepesi macho. Kijana alipotawala, inaonekana huyu kijana ni dikteta. Alipofanya vizuri, wazee walimwambia safi sana kijana, lakini alipofanya vibaya walimwambia leo hatukupigii makofi, leo umechemsha. Vijana kwa sababu wanaangalia uso wa mfalme kijana mwenzao, wanasema yes, uko sahihi sana. Baadaye mzee akamwambia mke wake, naye ni kijana mwenzake, tufanyaje? Ni starehe hii, mizee inanikwaza mno. Akaambiwa unataka utawale kwa raha, eh? Fyeka vichwa vyote vya wazee. Wazee poleni, na hata mimi tuko hupo. Fyeka kichwa yote ya wazee, utatawala kwa raha. Na kwa sababu alikuwa na roho ya kutaka kutawala, hataki changamoto, aliondoa wazee wote, na miongoni mwa vijana alikuwa anampenda baba yake, akamficha, akamweka mahali fulani. Siku ya siku akaendelea kumhudumia pale kwa siri. Siku ya siku kijana mmoja wapo alikuwa amelala, sijui alikunywa pombe sana, alikuwa na koroma na kupanua mdomo namna hii, na pembeni pale kwenye nyasi kavu kulikuwa na muwindaji na muwindwaji. Muwindaji unajua ni nani? Nyoka. Na muwindwaji ni panya. Ndipo panya akaamua kujisave maisha yake, akakimbia akampita yule jamaa mlevi hapa kwa kasi, na nyoka bila kujua kwamba panya amepita, aliingia ndani ya mdomo wa mlevi. Na kwa sababu nyoka ana tabia akiingia ndani anakata kona, anatokeza. Alikata kona na jamaa anaota tu kwamba anakula mishikaki. Usiogope changamoto. Hatutaacha Christmass kwa sababu ina changamoto. Tutaendelea kufundisha kweli. Ndipo wakamwita mfalme kijana, wakamwambia kuna changamoto. Hey, kuna jamaa ana nyoka iko ndani, tukitaka kuipiga inarudi ndani. Akasema pigeni na kichwa chake. Wakasema tutamuua huyu jamaa, ni shujaa, yule leo amelewa tu, tufanyaje? Ndipo mfalme akasikitika. Yule mkubwa akasema I'm really very sorry, nimeua wazee wote. Tungekuwa na mzee moja moja tu angetutatulia. Baadaye Yule aliyemficha baba yake akamwambia, mheshimiwa, unaonaje nikuletee mzee mmoja? Atatoka wapi? Wakati tumemaliza wenzangu, wewe nipe dakika 10. Si alikimbia tu pale kwenye chumba akamleta mzee. Mzee alipofika, mfalme akasema, kwanza nisamehe, nimewamaliza wenzako. Leo tunatoka na jasho, kuna nyoka ameingia mdomoni, na huyu nyoka ni mbaya, tukitaka kupiga anarudisha wapi? Kichwa ndani, na huyu jamaa atakufa, na akiamka atamng'ata, maana ni nyoka mbaya. Mzee akawaambia hivi kwamba msipate tabu, nitafutieni panya. Unaona hiyo? Wakatafuta panya, mkamateni kwenye mkia, alafu mvunjieni na miguu. Wakamning'iniza panya mbele ya nyoka. Nyoka akasema, yule jamani niliyokuwa namtafuta si ni yule pale? Alitoka kwa usalama, wakampa na zawadi ya nyoka ya panya, maana hajamuua rafiki yao. Na nyoka akaondoka. Na mlevi alipoamshwa akaambiwa, una habari, ulikuwa guest house ya nyoka, kobra alikuwa ndani yako. Ndipo wakajuta kuwamaliza wazee. Hatutaogopa changamoto za Christmas, tutatafuta namna gani ya kusaidia. Haleluya! Asante kwa kunielewa. Na napomalizia, Christmas ina maneno mawili jamani, hii sio halisi, lakini nataka niwaambie Christmas ina maneno yani yanavyoandikwa yako namna mbili. Kuna Christ Mass, maana yake Kristo, Mass ni siku yake au sikukuu, lakini pia inaweza ikawa mkutano mkubwa. Lakini kuna wengine wamechoka, badala ya kuandika Christ na hizi wanaona uvivu au dhamiri zao zinawasumbua, wanaweka nini jamani? X Mass. Pale palipo na Kristo wanaweka X, na popote unapokuta imewekwa X maana yake hakuna. Si sawa jamani? Ukikuta